Tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Ndugu zangu wapendwa, sote ni mashahidi juu ya kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inaendelea kufanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inayoongozwa na marais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kazi kubwa kwenye miradi ya maendeleo, sekta ya maji, afya, elimu, barabara pamoja na maeneo mengine. Ndugu zangu, kazi kubwa na kazi nzuri inafanyika, lakini kimsingi kutokana na uwepo wa athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinasababishwa na uharibifu wa mazingira inarudisha nyuma maendeleo na kazi kubwa ambayo inafanyika. Hivyo ndugu zangu wana Tarime, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu unalenga kuelimisha na kuhamasisha Watanzania juu ya athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi ambazo kwa takriban asilimia 95 zinasababishwa na uharibifu wa mazingira. Na uharibifu wa mazingira huo unafanywa kutokana na shughuli zetu tunazofanya kila siku, mimi na wewe, ambazo kimsingi zinaathiri ekolojia, uhai wa viumbe pamoja na uchumi wa taifa. Ndugu zangu wapendwa, niendelee kuambia miongoni mwa sababu zinazopelekea uharibifu wa mazingira ni pamoja na zifuatazo. Kwanza, uharibifu wa mazingira husababishwa na vitendo vya ukataji wa miti holela usiozingatia hifadhi na utunzaji wa mazingira. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza wanatarime, bado mnaendelea kuhifadhi na kuyatunza mazingira. Tumeona upandaji wa miti mwingi, tumeona bado Tarime ni ya kijani. Hongereni sana, makofi mengi sana kwenu. Sambamba na hilo, ndugu zangu wapendwa, uharibifu wa mazingira husababishwa na vitendo vya uchomaji moto misitu pamoja na kuchoma moto mashamba. Kama itoshi, wapo ambao wanajihusisha na vitendo vya ufugaji vinavyojumuisha kukusanya makundi makubwa ya mifugo na kuihamisha kutoka mahali moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta malisho pamoja na maji. Ndugu zangu, aina hiyo ufugaji si rafiki. Tunaelimishwa tufanye ufugaji wa kisasa unaotenga maeneo maalum kwa ajili ya malisho, ufugaji ambao utaleta tija na afya katika uhifadhi wa mazingira yetu. Kama itoshi, ndugu zangu, wapo wanaofanya shughuli za kibinadamu ikiwa ni pamoja na shughuli za uvuvi na kilimo karibu na vyanzo vyetu vya maji. Ndugu zangu wapendwa, sheria, taratibu na miongozo ipo. Tunaelekezwa shughuli hizi tufanye umbali wa mita 60 kutoka vilipo vyanzo vyetu vya maji, kwani maji ni rasilimali muhimu. Maji ni uhai, ndugu zangu. Kama itoshi, ndugu zangu, sababu nyingine inayopelekea uharibifu wa mazingira ni pamoja na uchimbaji wa madini holela usiozingatia hifadhi na utunzaji wa mazingira. Ndugu zangu, tunajua mkoa wetu na wilaya yetu ya Tarime imebarikiwa sana na uwepo wa madini. Hivyo tuwaombe wasimamizi pamoja na wachimbaji wa madini muzingatie sana uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Mchimbe madini huku mnaelewa mazingira yetu ni rasilimali muhimu kwa sasa na vizazi vyetu vya baadaye. Lazima tukumbuke vizazi vyetu kuviachia rasilimali muhimu, na miongoni mwayo ni mazingira ambayo kimsingi yatakuwa endelevu na yatakuwa salama kwao. Tusiache mashimo na tuendelee kuzingatia uhifadhi wa mazingira katika maeneo ya migodi na uchimbaji wa madini, ndugu zangu. Sambamba na hilo, ndugu zangu, miongoni mwa sababu ambazo nimezitaja, lakini pia wapo ambao wanajihusisha na masuala ya uvuvi haramu. Ndugu zangu, tusivue uvuvi haramu pamoja na uvunaji haramu wa mikoko, kwani nao unaathiri.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.